Maudhui ya mkutano na waandishi wa habari nilioufanya baada ya kuwa tumetoka kukutana na Rais Chamwino Ikulu. Rais tulikutana naye mwezi Mei mwaka 2022. Baada ya kutoka kuonana na rais mwezi Mei, nikafanya mkutano na waandishi wa habari hapo nyuma makao makuu hapa, makao makuu ya chama hapa. Nikaeleza ajenda 11 ambazo tuliwasilisha na rais kwa rais kwa ajili ya mazungumzo. Ajenda hizo mnaweza kuzirejea na mkazikumbuka. Leo sina sababu ya kuanza kutaja ajenda 1, 2, 3 mpaka 11. Sasa mazungumzo, sisi wakisema Chadema wamepata yote na ya Chadema ambayo tuliyapeleka kwenye mazungumzo hayakuwa ya Chadema peke yake. Yalikuwa ni ya nchi. Tulipeleka mambo 11. Mazungumzo mpaka yamekwama mwezi Juni mwaka 2023. Kwa maana ya mazungumzo tulikuwa tumefanya mazungumzo kwenye ajenda 6 tu kati ya ajenda 5, kati ya ajenda 11. Kwa kuna ajenda 5 ambazo hata hatujazizungumza kabisa. Umesema kwa mfano swala la tume, si tume ya mwafaka. Hapo kwanza kuna kitu nikiweke sawa. Mimi sijatamka neno tume kabisa hapa. Mimi nilichosema tu kuhusu miswada, sijasema iundwe tume huko nje. Nilichosema miswada hiyo, mapendekezo ya miswada yaletwe kwa wadau. Lakini kwenye mazungumzo tulipeleka ajenda ya kuundwa kwa tume ya ukweli, upatanishi na haki, Truth, Justice and Reconciliation Commission. Yenyewe wala haikuwa kwa ajili ya mambo haya mswada. Yenyewe tulisema rais, unda hii tume ili watu wote waliopitiwa madhila na kupata madhara kwenye utawala wa awamu ya 5 waje waseme mimi ilikuwa hivi na hivi, mimi niliumizwa hivi, mimi alifanya haya, tume isikilize. Alafu ifanye mambo ya kuleta ukweli, upatanishi na haki dhidi ya wahanga mbalimbali, waathirika mbalimbali wa utawala wa awamu ya 5. Hiyo ajenda hatujajadili kabisa. Kama tungejadili ingewanufaisha sana wananchi ambao wameumizwa huko maeneo mbalimbali ya nchi na wadau mbalimbali. Hatujafikia hata ajenda hiyo kwenye mazungumzo. Ajenda tulizozifanya ni 5 tu, na katika hizo 5 unajua kuna tofauti kati ya mazungumzo na maridhiano. Mazungumzo ni mchakato tu wa kuzungumza. Maridhiano ni kufikia mwafaka. Kati ya hizo 6 tulizozungumza, ajenda ambazo angalau tulipata mwafaka na ukaleta maridhiano, wakimbizi wa kisiasa kama ulivyosema wewe, ndio maana kauli serikali ikatoka, hilo tumefikia maridhiano. Swala la mikutano ya hadhara tulizungumza, waondoe zuio haramu, hilo tumefikia maridhiano. Lakini ajenda, katika hizo ajenda 6 kulikuwa kuna ajenda 2 muhimu sana ambazo zinahusu muktadha wa barua hii. Serikali kupeleka bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Swala hili halijafikiwa maridhiano. Halijafikiwa maridhiano. Na lingekuwa kuna dhamira ya dhati ya CCM kulifikia maridhiano, tungekuwa tumepeleka bungeni mswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba ambao ungeweka vyombo na ratiba ya kuendeleza mchakato wa katiba. La pili ambalo hatujafikia maridhiano, sisi tuliwaambia mmetuchelewesha kipindi kirefu kuendeleza mchakato wa katiba. Matokeo yake ni nini? Tumeshafika Juni 2023. Kuna dalili katiba isipatikane kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Basi tufanye marekebisho ya katiba ya sasa ili tushughulikie haya mambo ya uchaguzi wakati tunaendelea na mazungumzo kwenye mambo mengine. Ndio asili ya kutaka huu mswada upelekwe bungeni. Hili nalo ambalo kimantiki yoyote yule angelikubali haraka sana. Hili nalo CCM hawalitaki. Sasa kama hawataki haya ya wananchi, ya watu, ya umma, wanaweza kuwa na ujasiri wa kutoka hadharani kama alivyotoka msemaji wao kusema kwamba Chadema wamepewa kila kitu. Kuna mambo makubwa na muhimu zaidi kwa wananchi ambayo hayajafanyika. Hayo hayawezi kufanya sisi Chadema tuseme kwamba sasa maridhiano yamepatikana kwa kila kitu. Maridhiano yamepatikana kuhusu mikutano ya hadhara, hayajapatikana kuhusu katiba, hayajapatikana kuhusu marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa hiyo toe mwito tu kwa mwenyekiti wa CCM. Hapa na muaddress kama mwenyekiti wa CCM. Sababu jana msemaji walisema kama msemaji wa CCM. Na kwa kuwa rais aliamua mazungumzo haya yawe kati ya Chadema na CCM, Mheshimiwa Rais ajue kwamba hizo kauli za wanaomwambia kama maridhiano yamefanikiwa sana ni kwamba wanataka ashindwe kwenye ajenda ya reform. Wanamsifu kinafiki kwamba Umefanikiwa sana mama kuhusiana na maridhiano, wakati ambapo bado hakuna maridhiano kwenye mambo ya msingi haya ya katiba mpya na marekebisho ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Na sisi pamoja na yote yaliyotokea, rais kama mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa CCM na rais na kama rais wa nchi akigundua kwamba napelekwa mkondo sio sahihi, hebu nifanye mkondo mwafaka, nipeleke bungeni mswada wa marekebisho katiba, nipeleke bungeni mswada kuendeleza mchakato wa katiba, nipeleke bungeni mswada wa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi baadaye kusimamiwa na TAMISEMI kupitia kanuni. Wakatuita kuyatafakari tena hayo. Rais akafanya hiyo intervention kama anaamini bado kwenye zile 4R. Sisi tuko tayari kwa mazungumzo, lakini wakati tunasubiri mazungumzo lazima tuseme ukweli wa kinachoendelea. Na kwa sababu hiyo ndio maana nataka majibu ya waziri mkuu. Kwa nini wao ndio wana majukumu ya kupeleka hiyo miswada bungeni?
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.